Unaona pale kwenye huko jikaze sana uende na apply kila kitu kyote umejifunza. Nenda arudilie, unaona uko pale kwenye huko unakosa apply kila kitu kyote ulijifunza, bro, utakuwa shida sana kwako. Umekuwa jikaza, kila kitu kyote umejifunza unakiapply, unakitia maisha yako na utaona maisha yako tenda kwa be. Acha niseme hivi, unaona sasa unasoma livre, unasoma Bible, eh? Unasoma kitabu kyokyote kile, Unasoma book, anything, any book unaisoma mwishe, ujue ushakuwa na wisdom, ishakuwa mikono yako, ishakuwa mwakili yako, mwili yako. Sasa kitu kimoja kinabakia pale, Ni wewe kukiapply. Ukienda msemina, Ukienda mseminere, kila kitu kyote kutasikia mule mseminere, mule msemina ni wewe kukiapply. Pale wao washakufundisha kupatia wisdom ya kila kitu. Ulienda mkanisa, ulienda jifunza mambo ya spirituality, mambo ya Mungu. Unasikia pale kwenye wewe huko ni kuenda unapase action, una apply vitu walikufundisha. Bakufundisha kisi Yesu alikia kudunia, miujiza yote Yesu yote alifanya. Nasikia na wakufundisha gisi utaishi mudunia, gisi utaacha zambi, gisi utakuwa wewe ni wa kuapply. Na wewe ulienda kule kumasomo kule kuseminari wakufundisha development personnel, gisi mtu anapaswa aishi, gisi mwanaume anapaswa aishi, gisi mwanamke anapaswa aishi. Wewe ni wa kuapply. Unasikia? Wewe usibakie pale vile tu uko na suivre, uko na suivre tu, uko na knowledge ya mingi mais au apply. Ile ni kitu kimoya kia mbaya sana, na mimi nishakiona kwangu, nilikwama siku zimoja niko na kwa na kila livre nauza nasoma, nauza nijikuta nishakuwa kosa tena 50 book, Ya business, kasema hata ndaendelea tu mpaka hivi wapi? Najua nikakuwa obligé nikaanzisha business, nikakuwa obligé na kuwa naanza funza batu kufanya nani training tu ya kunyumba tu kufundisha tu mtu. Unasikia ile yote nakia kutana, kumbe hii yote tunafaka inakuwa ni maerere sana, Inakuwa ni mistake. Ukijimaka usitubi kitu kyote kinapenda fanya, ujifunze kwa kile kinye unaona hautakuwa uwezo wa kukifanya, kiache. Usijifunze na book moya na semina usiende. Mais kama unapenda personal development, ukienda msemina ile leso natoka unavuka mlango unaanza apply. Bali kufunza juu affirmation ya positivity, unaanza kuwa mtu wa affirmation kila dakika, kila muda na kila saa, positivity kila saa. Unasaidia watu, Unafunza watu. Njoo ile njoo maana ya personal development na positivity ile, Na wewe inakusaidia, ukisaidia mtu na wewe inakusaidia, maana jujue vyote unaona kwa watu ni faso ya kio yako, Kukuwa mtu wa kucomplain maana njo kisio, maana njo kio kila mtu anakufanyia tu makosa, wewe tu njo unakuwa mzuri, njo kio yako inakuonesha wewe njo muko vile kuko vitu binye hauya change. Unasikia pale vile njo kwa maana jikazi, apply kila kitu yote unajifunza. Unasikia, ulilamuka asubuhi, tengeneza kitanda yako, koropa shamba, koropa nyumba yako, enda business, ongea na watu beko kule mzuri, ile yote wanavifu, kila kitu yote kile yote unaviyua me unavibakiana tu pale vile. Opa kwa mwingine kwa kitu mwani shakia gundua, unaona saa unapasa action kwa kitu kwa mwingine mtu mwakuwa chunga wewe upase action, inamufunza. Ndio maana ya leader, ndio maana ya kuwa safa. Usijifunze tu matiere kuisha, maana ukijifunza kitu ukiwa na ile wisdom inaanza kudai na wewe usaidie mtu mwingine. Unasikia pale vile juu kwa maana jikaze, uchange hiyo mentality ya kujifunza bila kuapply, kwa sababu kuna najua ukamata biki bila kuandika, wewe mwakili yako ushaona sasa ushaandika bro, hakuna hata alfabeti utaandika mkitabu ama kupepa ama kupapier, hakuna. Unasikia? Ndio kila wisdom yote unajifunza apply. Unasikia? Wisdom yote unajifunza apply. Fanya kile kitu kyote umesema hiki acha nikifanye Juu kitanisaidia maisha yangu. Yeah, njo mtu ule meo tu ule pale vile uko akirire sa uko napata idea watu wakukalema idea nini, wewe unapata zile idea unazikalia yako. Mungu atumikake vile. Mungu anakuona wewe wako kwamo mataifa mingi, unasikia? Na kama Mungu alitia ile idea kwako, nijue ile idea yako ikusaidie, nisaidie wengine. Ona kuko saa mimi hapa ni example ya Michael Jackson. Nilikuwa fuata interview yake moya ya zamani, alifaa zamani, mimi nilianguka kwa mwema siku. Anasema alikuwa aseme hivi, ase yeye alikuwa fanya kilala akilamuka kama ni 3 zeri idea na kuya hata chunge ile lesa pale vile, anaita manager yake, anaita watu wa mwekipe yake, anabaita anabambia, bwana, njoo vile nimepata idea fulani inabidi tuifanyie kazi saa hii. Ndio wanamwambia John ufanye, anasema hapana, hii idea ye Mungu ananipatia nikosa pase yako action saa hii. Mwingine mtu atakie twala na atautilize, atakie kamata na atautilize, na njoo atakuwa number one in the game. Sasa mie gisi napata idea, acha nifanyie kazi, bingine tayua mbele. Akuwa faa vile ndio umeona iko number one siku zote, unakutana kucheza, anacheza different, unakutana anavaa different, unasikia? Njua ile yote iko na apply, iko na apply kuvi yake, jua azidi kuwa bora, azidi kuwa bomba. Nasikia ndio maana kama na wewe gisi uko pale vile, endelea kuapply kila kitu yote, Kila kitu yote umejifunza bro, idea natoka imetre na action, bingine unaviachia Mungu. Mungu ndio anajua mwanzo na mwisho ya maisha yako. Unasikia? Leo nilikuwa sema juu ya ile, jikaze uapply idea zote, apply kila wisdom yote umejifunza, i apply idea yote umejifunza, mettre en action, apply kila kitu tumejifunza, na maisha yako itaenda kuwa bomba, kwa sababu kosa ku apply vitu umejifunza, hakuna kitu kitasonga mbele. Jua wewe wa leo ndio resultat ya kesho. Jua hii minute saa hii, hii minute saa unashindwa fanya ma action, jua kwa mwingine ni weapon iko na utilize na najenga niko panda msingi. Ile wisdom uko nayo usiache kufia. Mjue ile Dr. Moro alisemaka ase fasi ya kwanza kwenye utajiri huko haiko mudiama, haiko muoro, haiko mugold, lakini iko munani, iko mukaburi mwe watu wamekufia, njo mwenye iko njo ile. Mungu abariki, tukutane tena magraburu. Chao chao.